Hii ni Live TV na leo ni Februari 16. Tunakutana tena kwenye udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na leo tunaanza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia tutatengeneza chanjo ya korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bandari Dar kuzidi kuboreshwa, itawale EAC, habari katika ukurasa wa 17. Mke wa bilionea Msuya adai kuteswa akirikosa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika waliofanya kazi za ziada janga la COVID-19 kulipwa, habari katika ukurasa wa 8. Wakili adai hukumu ya Sabaya ni batili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bunge lataka Tanzania iwe tegemeo kwa mafuta, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mchakato wa ajira 7,000 za walimu waanza, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika miili ya Dr. Mwele, Balozi Rutageruka kuagwa da, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni mikopo ya vikundi inavyopigwa nchini, wabunge wacharuka kutaka ifutwe, vigogo wa halmashauri na wanasiasa watajwa kuhusika. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Rais Samia atoa mwanga mkataba EPA, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili, huku gazeti Mwananchi likiandika RPC Tabora aeleza jinsi mtuhumiwa alivyofariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mwarobaini mgogoro Ngorongoro watajwa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Swila alivyofunga ushahidi wa Jamhuri kesi ya kina Mbowe, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi Februari 16. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, ziara ya Rais Samia Ufaransa, wasome waanika mafanikio lukuki, wasema ni fursa kubwa kwa ukuaji uchumi katika eneo la bahari, kampuni 60 za Ufaransa kuwekeza nchini, ulinzi bahari kuu kuimarishwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kiwango cha kuishi watoto wenye saratani chaongezeka, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ajinyonga chumbani kwa mpenzi wake Katavi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rau yaisifu serikali kuyafungulia magazeti, huku gazeti Uhuru likiandika Rais Samia, serikali itajenga kiwanda cha chanjo nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbaroni kwa tuhuma za kumbaka kikongwe, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, huku gazeti Uhuru likiandika ujumbe amka umeze pitu wamuibua waziri Ummy, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika kuungua kwa masoko, askofu atoa ushauri mzito kwa Rais Samia. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika madereva wa malori wagoma RC agomewa, habari katika ukurasa wa 4. Atakapozikwa Dr. Mwele Malecela hadharani, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika mvua ya kuhamisha ujenzi wa barabara Ruvuma, huku gazeti hili likiandika wakulima watakiwa kupima udongo kabla ya kulima, habari katika ukurasa wa 7. Akutwa amejinyonga aacha ujumbe mzito, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saa 56 hatima ya kesi ya Mbowe, kitendawili kuteguliwa Ijumaa kama ana kesi ya kujibu, mlalamikaji Boaz kutotoa ushahidi Jamhuri ya ufunga, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waliojitolea wakati wa korona sasa kulipwa posho, ajinyonga madai ya kusikia sauti ya marehemu mamaye, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili.
Lakini pia Nipashe limeandika Zitto Kabwe awaangukia waliokosa uongozi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo umeandika Morrison ndani, Simba kanoti Sako nje, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu katakiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika mtangoja sana, Mayele yatupia ngoma 8 bora, posho zaongezwa maradufu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haya ni matokeo katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Biashara United, Yanga 2 Biashara 1. Lakini pia gazeti hili limeandika show ya Simba Ruvu balaa da, Mo arudisha mzuka Simba, maswali tata kifo cha Sonso, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Oscar Oscar aliamsha Bernard Morrison, habari katika ukurasa wa 12. Ronaldo imekuwaje, habari katika ukurasa wa 18. Zidane kumshawishi Haaland, habari katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti likiandika ratiba hapa, Inter versus Liverpool ni leo Jumatano saa 5:30 usiku San Siro. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Champion Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele baada ya kusamehewa Morrison alizua upya Simba Sports Club, apewa masharti mawili. Lakini pia Champion limeandika njooni kama mnaweza, Yanga 2 Biashara 1, Yanga yaitangulia Simba robo fainali FA. Gazeti ya Champion limeandika Sonso alipelekwa hospitali akaomba arudishwe nyumbani, yadaiwa alipigiwa simu na mtu akimtaka asikubali huduma ya hospitali. Dada yake asimulia kila kitu hadi mauti yalipomkuta. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Nabi kufyeka mishahara ya mastaa Yanga, huku gazeti hili likiandika Simba msihofu, wametushikia nafasi yetu ligi kuu bara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili nalo likiandika Inter Milan versus Liverpool ni mchezo utakaochezwa leo saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti kupitia hapa Live TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa unatembelea chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya zinazowekwa hapa Live TV.